Kitambo.
Mambo ya kitambo.
Ndio najua, ndio najua kwamba mpo akatembea hii nchi yote kasoro Pemba.
Bwana, nimezurura. Pemba sijaenda. Pemba hapana.
Umeelewa? Yeah.
Sawa, karibu sana Berry White, na hii ni The Industry. Tunachokifanya sisi huwa si interview ya moja kwa moja, huwa tunajaribu tu kupiga story.
Yeah.
Haina
Kwanza mimi ningetamani, maana kama tulivyoanza kwa kupiga wimbo wenu ule wa pamoja, hivi sababu ilikuwa ni nini nyinyi kuparanganyika?
Yeah.
Maana kila mtu ana sababu zake, lakini pia nadhani ile swali pia kwingine mlikopita mmewahi kuulizwa.
Yeah. Umeulizwa sana, yeah.
Labda sisi tusiulize kwenye kuvunjika. Hivi nyinyi hamjawahi kutamani kurudia, yani kufanya tena mziki mkiwa pamoja?
Yani Sogi, labda nikwambie hivi, mimi kurudi hapo kwenye industry au kwenye game, basi ujue kabisa kuna uongozi tayari nishakubaliana nao. Kwa hiyo chochote tu kitacholeta faida wakiamua wao, mimi kazi yangu ni kufanya kazi tu.
Okay.
Mimi mpo kabla hujamuuliza hilo swali, nilikuwa natamani kumuona, yani kuna swali fulani ambalo nilikuwa najiuliza kwamba oya man, ulikuwa uko wapi kipindi hicho chote? Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa chimbo mpaka chimbo kiasi ambacho mimi nikikutana na wewe kwamba ningekuwa nimekutana na wewe barabarani mimi nisingekukumbuka, yani sana sana ningekununulia fegi uwashe, ukisema sivuti, nikamwambia ah, okay basi sawa, umeelewa.
Yani ilikuwa ni chimbo mpaka chimbo limekera. Wewe ndio usingemkumbuka.
Tungeanzia story nyingine kuanzia hapo. Ulikuwa uko wapi? Ni kwa nini Berry White ni kama mtu ambaye watu kama walishapoteana naye kabisa kwenye masikio, kwenye macho yani?
Okay. Baada ya ugomvi, biashara kuvunjika, niliondoka kidogo. Nilienda huko Mauarabuni huko, nikakaa miaka miwili, niliporudi nilirudi na vyombo vya bendi.
Okay.
Yeah, nakumbuka toka 2014 nimerudi na bendi Zanzibar, nafanya kazi zangu za kibendi tu pale pale.
Okay.
Hivyo.
Oh yeah.
Bendi yako inaitwaje?
Respect Band.
Respect Band.
Na kuna wanamuziki kina nani humo ndani?
Nimeinvest. Ni Old is Gold, nyimbo za zamani, mambo ya taarab kule Zanzibar.
Ndo unadili nazo.
Yeah.
Haya, huwezi kutuambia direct kwamba nini ambacho kilitokea, lakini nyinyi sio watu wa kwanza kuona kwamba mna separate. Mlikuja kama duo, lakini mwisho wa siku kila mtu akafanya mitikasi yake baada ya vitu vingi kutokea. Kwa experience yako, nini ambacho kinasababisha watu wengi pia wanavunjika, wanashindwa kudumu?
Yaani la swali kaa jina langu. Kila napokwenda lazima ni. Kinachosababisha ni kweli jamani, ni upuuzi. Ni upuuzi ni ujinga ujinga wa kuchafua tu biashara, kwa sababu inakuja katika option mbili.
Ni ujinga ujinga.
Inakuja katika option ya nyota, kwamba mnapokuwa kwenye group tuseme Soggy Doggy kila kati ampokea simu yeye tu, wewe uko pembeni unaona, unahisi kama mwenzako anakuzidi nyota kwenye group.
Yeah. Yeah.
Hilo moja. Mimi nakupa reality fact.
Yep.
Ndio inayotakiwa hiyo.
Okay. Yeah. Cha pili, kuna kama vile kujifanya unaimba sana kuliko mwenzio.
Sasa
Yaani unajiona kama vile wewe ndo Michael Jackson kuliko mwenzio. Sasa ile pia inachochea upumbavu kwa upuuzi wa kuharibu biashara yote kabisa.
Ngoja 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 Wapemba bwana.
Yaani hilo swali na hasira kabisa nalo.
Ngoja ngoja Wapemba mpo, huyu jamaa ni Mpemba. Sawa. Kujifanya. Swala sio kwamba wewe unajua kuimba. Ndio unajua, lakini sasa unajifanyaje?
Kujifanya.
Yaani wewe unajizidisha.
Unajifanyaje maana unajizidisha kama Michael Jackson au mtu fulani yani, wakati pengine nyimbo anaandika mtu mwingine. Yani wewe ndio unajiona manake pale ndo una sauti ya dhahabu.
Sasa si ni vibe, alafu nyinyi lengo lilikuwa ni kazi kazi.
Sawa, sasa hiyo kujivibe ndo unakuja chochezi za kujitenga. Kwamba mimi bwana, mimi naimba sana peke yangu, acha nitoe nyimbo yangu peke yangu. Sasa unakuja wengi wao wanafanya siri mwanzo. Alafu utakuta kundi halijui ngoma ipo hewani.
Nimeondoka.
Unakuja kusikia redio tu, ndugu yangu mbona katoa nyimbo sisi hatujui?
Yaani kuna muda.
Yaani kwa ufupi, lengo kubwa au ni msingi mkubwa wa kuvunjika ni kukosa usimamizi na kuingia kufanya kazi bila mikataba.
Hasa nyinyi mlikuwa peak kwenye peak au sio?
Yeah.
Tayari mlikuwa mshafanya movement, mmeenda, mmetoka nje, mmeenda mbali sana.
Tours nyingi.
Yes, tours zilikuwa nyingi sana. Ni kweli kwamba ilishindikana nyinyi kupata mtu akawasimamia au nyinyi wenyewe ndio mliziba vioo, mlifunga vioo kwamba sisi hatutaki usimamizi?
Hapana, unajua sisi ukichunguza hatujachukua muda.
Yeah.
Baada ya kubasti tu unajua mahela aliingia mengi mengi pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa tuna uwezo wa kufanya vitu vyetu kama sisi. Sijui unanifahamu?
Yep.
Kwa hiyo katika kutafuta mtu labda kusimamia, kila mmoja anakwambia mimi nitasimamia kakaangu, huyu anakwambia mimi nitasimamia ankali yangu. Yaani ilikuwa hajajitokeza mtu maana yake sahihi kwa kusimamia, kama anajua industry, anajua faida na hasara, anajua hapa labda wakigombana hawa kwa kuna hasara kubwa. Yaani ilikuwa tunachukuliana kienyeji yenyeji yani. Ndio maana kwamba ilikuwa hakuna usimamizi sahihi.
Zile maneno ambayo yalitoka baada ya nyinyi kuvunjika, huyu kila maneno yalikuwa ni mengi sana, huyu anaongea hivi anaongea hivi.
Yale maneno ya kujitetea tu, puuzi mtupu yale.
Ilikuwa ni kwa sababu mtu anajitetea.
Ni kujitetea tu. Yaani mtu unaingia kwenye interview, hujui uanze wapi, unajitetea tu. Sijui alichukua hichi, sijui alifanya hivi, yeye anazusha tu.
Mtu anazusha tu mastori.
Yaani yale maneno yasikuumize kichwa. Yaani effect nilokupa hizo mbili option.
Labda
Hizo ndio option mbili. Nashawishi sana na sio group letu tu, ma group karibu yote.
sio kwamba labda kwa Zanzibar, labda kwa kipindi hicho kulikuwa kuna watu ambao wamewekeza zaidi kwenye muziki, wasimamizi wa kuwasimamia kama nyinyi hawakuwepo, labda mngekuwa upande huo bara mngeweza kusogea zaidi au?
Yaani kwa fupi sisi tulivyohiti, tulishift hapa, tulichukuliwa, mbona kuna kipindi hapa tulichukuliwa na kina Kusaga, Ruge, wakatuweka hapa pale Lamada, tukawa tunapiga tours kabisa. Ya tours ilikuwa mwaka mzima ilikuwa. Lakini sasa hatujamaliza ndio tukagombana, ikawa tena
Sasa mpwa chini ya usimamizi wa RG, RP, ndio usimamizi bora zaidi. Yani unazungumzia ndio usimamizi mkubwa.
hapana. Hujanielewa point yangu. Sio usimamizi kwamba ametuchukua anatusimamia kama ni wasanii wake, hapana. Usimamizi wa show, yani zile supplying za show, tours, kutupa tours za show. Alituweka pale mwaka mzima akasema nyinyi natakiwa mpige show tu, msirudi Zanzibar. Yeah.
Baada ya kuja huku sasa ndo kila mtu akaparanganyikana.
Baada ya kuja huku sasa kila mtu akamjuaje.
Kwamba bana mimi watoto wa daa hawa nawataka mimi wote.
Kwa ufupi ni mambo ya kitoto. Mambo ya kitoto, mambo ya kipuuzi, ya changamoto.
Watoto wa daa hawa Sogi kashamalizana nao, mimi ngoja nipambane nao, zamu yangu sasa.
Sasa ngoja niendelee nao, zamu yangu sasa. Bwana mimi na bado tuko sana hapa na Barry White.
Of course.
By the way, mimi nilikuwa nampenda mwanamuziki mmoja Marekani. Yeye ndio nadhani ndio kati ya wanamuziki mwenye sauti mbaya kuliko wote ambao nimewahi kuwasikia duniani. Lakini ogopa jamaa alikuwa anaimba tena nyimbo laini. Yeye ana sauti mbaya afu anaimba nyimbo laini.
Zile slow fulani.
Na yeye bwana alikuwa anaitwa Barry White. Yeye sio Barry White,
Ni Barry.
Bari ni
Barry White.
Yeah.
mzee.
Ni mzee ameshafariki.
RP.
So mimi nilivyokuwa nikimsikia Barry nilikuwa naona kama namsikia Barry White.
Barry. Barry. Yeah.
Anyway, sasa naomba nikwambie msikilizaji kwamba muda mchache uliopita Uholanzi bana wametoka suluhu na Georgia. Hii ni mashindano ya under 21, lakini Portugal na Belgium, Portugal wameshinda goli 2-1.
Wame draw.
Alafu imagine mpaka dakika za mwisho mwisho ilikuwa ni 1-1. So unaweza ukaona kwamba mambo yanaendelea. Mashindano hayo hayo saa 3:45 Croatia atakuwa akicheza na Romania, Spain atakuwa anacheza na Ukraine.
Yeah.
So hapo kama ni mimi nakupangia mkeka.
Yeah.
Croatia wape ushindi 1-1, Spain wape ushindi 1-1. Alafu kuna mechi ya saa 3:30, hii ni Zamalek inacheza na Ghazl El Mehalla, ni ligi ya Egypt.
Yep.
Mechi inachezwa saa 3:30. Wote tunajua ubora wa Zamalek. Nenda kawape Zamalek, utanishukuru baadaye.
Baadaye.
Unachotakiwa kukifanya msikilizaji ni kwenda kwenye website ambayo Daboy anahitaja kwa mbwembwe.
Yeah. Nahitaji kwa mbwembwe. Oya we. www dot eti mjini tena jamani. Ni helabet.co.tz, sawa eh?
Ndio.
Yeah, la ukiingia hapo kuna sharti moja tu. Kuna promo code ambayo promo code inabidi uandike mjini MJINI, au sio?
Ndio.
Ambayo hiyo promo faida yake ni kwamba ukishaiweka itakuwezesha wewe kupata bonus ya 100% kwa pesa ambayo utakuwa umeiweka pale. Kwa hiyo cha kufanya, changamkia fursa, tengeneza mkeka, shinda, kwa sababu Helabet tunakwambia mkeka wako ushindi wako.
Ushindi wako.
Hapo.
Hey, yo, it's your boy AY, Assumes Commercial Z.
Tupo kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani na Barry White. Umeelewa eh? Ni utaratibu Unaweza kutucheki pia kupitia Instagram, tunapatikana kama Mjini FM bila kuweka chochote kile, ni Mjini FM, utakuwa umetisha. Lakini wakati huu tunaendelea, wewe unaweza pia ukatucheki kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0683925925, na hiyo ni kwenye WhatsApp tu.
Berry White, tunaweza kusema kwamba labda pia umwinyi, wanasema kwamba watu wa upande wa pili wa muungano wana umwinyi fulani hivi, labda umwinyi uliingia kwenye kundi lenu muda ambao mnatakiwa kwenda kufanya kazi, basi Berry White kidogo unaleta umwinyi, maana hata baada ya wewe kupotea mwenzako alikaza naye kidogo, afu baadaye naye akapotea.
Akatoweka.
Soggy Doggy bwana, mimi sijasema watu wa pwani wana umwinyi.
Umwinyi, yani hiyo iko wazi.
Hapana, nisikilize vizuri.
Yani iko wazi.
Kwa sababu kama ni makundi mengi yamevunjika upande wa huku.
Upande wa bara.
Oh, ya ndio.
Sasa sisi upande wa kule
Sasa
Sasa si
hakukuwa na makundi.
kama kuna mamwinyi basi wa huku watakuwa wengi mamwinyi.
Wapo kweli. Wapo.
Kwa sababu kule nakumbuka hata Offside Trigger hajavunjika, ni sisi tu.
Hivyo offside trick, yeah.
Yeah.
Lakini makundi kwa upande ule
Hajavunjika, wamekaa kimya tu.
Hivi AT alikuwa kwenye kundi?
yako machache sana. Bwana Alitolu
Alijitoa.
Ndio kuvunjika huko.
alijitoa, ndio
Kwa sababu alitoa mimi kwangu mimi nilikuwa naona kama ndio kiungo kikubwa zaidi.
Lakini wale walikuwa wengi.
Yaani ni mchezeshaji.
lakini ndio kama ile ile aliyosema Berry White kwamba kuna ile mtu tayari kuona kwamba tayari mimi nimesha shine. Mimi nakumbuka hata Bantu Pound alitokea mdhamini tu mmoja akasema, bwana Sogie, wewe inabidi utoe albamu yako mwenyewe.
Yeah.
Lakini mimi uzuri nikielezea ile familia na nini wakanielewa.
Yeah.
Na hata Castina akaweza kutoa albamu yake mwenyewe, tukasonga.
Mwenyewe.
Wengine ndio ikawa mtihani.
Hao walikosa utaratibu.
Hao walikosa utaratibu na ile kuja mezani.
Alafu mpo ngoja, sorry. Hapo hapo. Kuna kitu hapo. Kwa mfano, mpenzi wangu nakupenda. Ndio. Na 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 na. I won't go nowhere. Umeelewa? Kwamba mimi Berry Black. Mimi kazi yangu kusema tu hiyo. I won't go nowhere.
Huyo sio nani?
Ni nini?
So very black.
Ni nani?
Ni producer nani?
Shirko.
Shiko.
Shiko.
Na alikuwa anapiga backing Shirko.
Okay, lakini kwa lengo langu lilikuwa ni kwamba sehemu kubwa zaidi ulikuwa unaimba wewe.
Of course hata ile nyimbo yote nimeandika mimi.
Unaona sasa, umeona changamoto inapoanzia?
Kila sehemu naweza kusema, lakini sasa mimi kwa upande wangu, kwa kweli jamani, naweza nikasema labda najitetea. Kwa upande wangu mimi sijafanya tatizo lolote la
Sasa kwa sababu ilikuwa sina kufavor wewe zaidi.
Of course inani favor. Sasa wale labda, alafu nakumbuka kuna show moja, wewe lengo lako umeuliza swala zuri.
Hiyo ndio shida ilipoanzia.
Kuna show moja tulienda Kenya, ilikuwa ni show kubwa sana. Mimi mwenyewe nilishangaa hiyo show. Show mara mwanzo kuiona kupinda shingo juu, nikaona bado watu siwafikia. Kipindi kile mimi naongea na DJ nyuma stage. Wale mabwana wakawahi kuingia stejini. Sasa unajua ile hakuna shazi ile. Nilipochokeza zile nywele nyekundu tu pale juu, basi liliwaka lile vibe.
Yeah. Vibe. Hiyo crowd yote iliamka.
Sasa yani hata kama sio kidogo mimi naimba na wewe kidogo utakuwa mnyonge yani. Yaani toka siku ile nilihisi kama wale jamaa kidogo wakaanza ndio kujisikia vibaya.
Kujisikia vibaya.
Nikamwambia manyota haya pia yanachangia.
Sio, ndio hicho ambacho nilikuwa nakwambia, umeona?
Yeah.
Huyu alimzidi mwenzake. Umeelewa?
Alimzidi vipi?
Kumzidi si kama hivyo kwenye options nyingi yeye ilikuwa zinamfavor yeye.
Kwa sababu mimi sioni aliyemzidi mwenzie, kwa sababu kama mmoja wapo angekuwa amemzidi mwenzie, ina maana mpaka leo hii bado tungeona movement zake, yani kwamba mtu yuko juu.
Ni Berry White. Movement zake.
Lakini sasa walivyokuja kugombana wenyewe, kama Mwenyezi Mungu akacheki akasema hawa hawana adabu hawa.
Kaeni chini.
Huyu ashike adabu na huyu ashike adabu. Umenielewa sijui?
Nakuelewa.
Mimi naaminigi kwenye umoja ni nguvu kabisa.
Utengano ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu.
Ama ndio maana nikakwambia kugombana kwenye grupu ni kuvunja biashara, kwa sababu watu walikubalini mkiwa vile. Sasa mnavyotengana inabidi kwanza mtengane kwa utaratibu kweli kweli.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi sehemu kubwa taarabu pia zinahusika kwenye bendi yako, si ndio?
Yaani nimeinvest bendi mimi ya tarabu na nimeajiri waimbaji kila weekend wana.
Na sio dhambi. Unajua sisi watu tunatoa support kwa msanii akiwa anafanya jambo lake, biashara yake.
Yeah. Jambo lake. Yeah.
Kwa hiyo hata usijisikie vibaya kutaja hata inapiga wapi hiyo bendi. Kwa sababu pia yeah.
Hapana, sijisikii vibaya. Sasa ni biashara yangu ni invest.
Wewe sema.
Hivi niuze vitumbua alafu niogope kutangaza vitumbua vangu vinapatikana wapi?
Kweli kweli kweli. Kwa hiyo sometimes pia tunaweza kusema kwamba Berry White sasa hivi pia anaimba taarab.
Inakuwa hapana.
Siimbi taarabu.
Auimbi.
Si unaimba tu.
Nimeinvest bendi ya taarabu.
Si unaimba tu.
Sasa ndo kuimba?
Hapana, ukiimba, kwa hiyo ni mwimbaji wa taarabu. Ukisema unaimba. Mimi nimeinvest, sijui unanielewa vizuri? Au vipi? Wewe umeona hii ofisi yako hii?
Mjini FM 92.5.
Mwenyewe hayupo hapa. Ameinvest, ameajiri watu, ndio nilichokifanya mimi.
Okay.
Sijui unanifahamu?
Sijui unamfahamu?
Nafahamu.
Bwana tu.
Yeah, Hiyo manake Chidi yumo.
Bwana. Yupo. Chidi, unamfahamu?
Yo bro. Ah, sura yake kama sio ngeni.
Yeah.
Unaujua wimbo mmoja, mimi nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe tu.
Kwa na wewe, wimbo maarufu sana huo. Yeah.
Bwana, sasa hawa jamaa walikuwa kundi, yeye na mwenzie wakafanikiwa.
Huyu kala hela, huyu kala hela huyu.
Huyu kala hela sana, yule mwingine kachukua sana mademu. Kilichotokea hapo katikati bifu, kundi puu likana nini na Mungu naye akasema
Story hapa ni tofauti na Konde Gang kidogo.
So huyu ni Berry White.
Huyu ni Berry White, yule mwingine Black.
Berry White.
Kweli kabisa.
Mpe heshima yake bana, mpe heshima yake.
Bro.
Bwana, fresh kabisa ndugu yangu.
Mambo vipi bro? Nimefurahi kukuona, sijawahi kukuona kusema ukweli.
Haina noma, tuko pamoja.
Sasa ogopa, mimi ni wa zamani lakini na miaka kama 16 sijamuona.
Ah, kitambo sana, kitambo.
Yaani sijakutana naye hivi uso kwa uso na nini.
Yeah.
Mara mwisho alikuwa kwenye show ya Arusha bwana.
Arusha kitu kama 2007 8 9 hivi.
Na kwa taarifa yenu, mpo kwa taarifa yenu ana hela. Huyu anaweza kafungua record label muda si mrefu.
Nani?
Berry White.
Kaanza na bendi ya taarab.
Oya, inakuja record label hiyo kubwa Zanzibar, shughuli yote inaanzia pale, wasanii wake, shughuli ndio iko hivyo.
Tutaweza kweli? Maana Zanzibar pia mi roho inaniuma kiukweli. Na huwa wanazungumza na watu kadhaa kutoka upande wa pili wa muungano kwamba jamani, nyinyi mlipata umaarufu, mlisaidiwa, mlibebwa na watu. Ni uzuri nafuatilia huu muziki, najua historia yake.
Yeah.
Lakini mbona nyinyi sioni watu wapya wapya sana kutoka kule. Yaani sasa hivi utamsikiza labda Nedy Music.
Yeah. Smiley Genius.
Alikuja hapa, yeah, alikuja hata pia nani Baby J
Baby J mimi ndo katoweka.
Yaani kutoka Zanzibar.
katoweka, sasa hivi kuna Wike, kuna huyu alikuwa ya moto alikuja hapa na sauti la nani hivi,
Mbona hata huyu
Enoch Bella.
Enoch Bella.
msanii wa nani wa Diamond Zuchu kutoka Zanzibar.
Yeah, of course.
Sawa.
Aya, na huyu msanii wa Nandy anatoka Zanzibar, Makadara kwao.
Of course. Yami naye ni nani, ni Zanzibar eh?
Yeah.
Safi, napenda hivyo, lakini napenda watu waje wawe wengi.
Sema zimi Zuchu ananikera sana.
Anakukera tena.
Zuchu anakukera nini sasa?
Sana sana. Ana ushirikiano.
Kwa nini?
Kivipi?
Ana ushirikiano. Unajua Zanzibar sisi tu, yani yeye kama vile kafurahi yani Zanzibar kupotea. Hauwezi kuwa Mzanzibari afu wenzio wapo kule afu utoe ushirikiano wote. Wakati Zuchu kabisa watu wanajua kabisa uko juu na wenzako umekaa nao kina Tari, kina Baby J, umesurvive nao wote, unawajua kabisa.
Sasa Berry.
Unapigiwa simu unasema mimi sasa hivi siwezi kuimba na wasanii wa Zanzibar, mimi nataka kuimba kimataifa. Ndio nini sasa?
Sasa no. Mpo unaweza ukaijibu kikubwa lakini
Yeah.
Hakuna, anakosa uzalendo, upendo wa uzalendo hakuna.
no. No, it's a business.
Yaani kama mnampa salamu kampeni nakwambieni mimi. Mimi sijazaliwa jana, mziki sijaanza jana bro, naujua.
Anakusikia hapa by the way. Zuchu anakusikia.
Bwana, sasa ni kwamba Berry White ameamua kupagawa.
Kamera yako hiyo hapo.
Sasa yeye unajua
Nipagawe nini? Naongea kitu fact. Nipagawe nini sasa? Mimi hapa nilivyokuwa juu, dogi, nilikuwa juu, nilikuwa nakerwa sana.
Zuchu yeye sasa hivi.
Na mbona wenzako utawasaidiaje Wazanzibari? Kwa sababu huku kwa wasanii wengi sana wako juu.
Hasa kipindi kile ilikuwa biashara kama sasa.
Sasa kwani unapofanya kazi na wazazi wako itakuwa haitakuwa biashara? Ikienda hiti ngoma haitakuwa biashara? Sasa
Itakuwa
Kwa hiyo unataka Zuchu arudi Zanzibar apige collab.
unaongea nini? So arudi anapopigwa simu apokee na atoe ushirikiano.
leo nilikuwa namwambia DN
Atoe ushirikiano.
Mbona ameenda amepiga show?
Yeye anasukumia management tu. Sasa management pia unaweza kukaa nayo, weka msanii pia una haki yako, una kipaji chako, unasema kule kwetu na lazima niwe na uzalendo, nipende nchi yangu na wasanii wenzangu wapo wamekwama na washawahi kuishi nao.
White, hii ni biashara unajua.
Sasa kwani sisi tunafanya nini hapa?
Watu wanafanya vitu kimkataba unajua.
Sasa mkataba huo kivipi yani?
Yaani Zuchu anafanya vitu kwa
Kwamba
ambavyo hawezi ajiamulie yeye tena. Yaani ndio ni Mzanzibari lakini management haielewi hizo mambo. Yaani yenyewe
Oya.
Unajua management hata ukichukua uamuzi wa kutoka hapa na kwenda taifa kucheki mpira, au sio?
Yeah.
Yaani ile tayari inakuwa ni kosa.
Ni sehemu ya show.
Umeona, unatakiwa ulipie, yani kwa mimi ninavyofahamu.
Yeah, ndio iko hivyo.
Sisi tulikuwa tuna limitation, ukienda club unatakiwa ulipe.
Kwani management ya Zuchu hajapigiwa simu kuhusu budget ngapi anataka? Ndio alipojibu kwamba hatufanyi mziki na Wazanzibari sasa hivi, tunafanya mziki wa nje ya nchi, tunaangalia wasanii wakubwa wa nje.
Bana Zuchu inabidi alijibie ili Zuchu.
Ni nani huyu ambaye Sallam.
Aslam Askari alijibu.
Sallam SK.
Yeah.
Don Mendes.
Mimi kaekwa kabisa loudspeaker, mimi nipo shahidi.
Kwa hiyo kwamba
Sasa anakuta anavunja moyo wenziwe kule.
Kwa hiyo kwamba
Na kupata sponsor kule akalipia kitu kama hicho ni ngumu. Imetokea bahati tu, basi katoa nje. Sasa ndo nini?
Kwa kilichokuwa
Anakosa uzalendo na nchi yake, haipendi.
sasa hapo
Bwana,
Au Yanga.
umeongea sasa hapo kama Mngazija.
yani akakosa uzalendo na nchi yake haipendi.
Na nchi yake haipendi.
Mtakachokifanya
Kwa sababu yeye mwenyewe katoka kwa kusaidiwa na Diamond.
Ndio.
Au vipi bwana?
Ndio. Yeah.
Na ikawa anapata nafasi na budget ipo. Kwa nini asisaidie wenziwe? Na yuko juu kabisa. Basi tulivyokuwa juu tumewasaidia watu kibao. Sema ndo tumeharibu tu biashara. Lakini tungeendelea vizuri, tungesaidia sasa Wazanzibari wenzetu. Kwa kitu gani?
Kwa hiyo sasa hivi okay, Sallam SK.
Kwa sababu kipaji usanii ni kusaidiana. Sisi sote.
Ngoja ngoja. Sallam SK anakusikiliza sasa hivi. Kwa mfano, kutokana na yeye kuwa sehemu ya kukatisha huo mchongo wa Zuchu kurudi Zanzibar kufanya kolabo na wenzie na vitu kama hivyo, wewe unamwambia nini? Kwa sababu hili swala tumesema kiutaratibu kwa management, kila management ina taratibu zake.
Sasa Sallam SK ninachomwambia mimi namshauri kitu kimoja. Unajua wasanii wana uzalendo wao. Hata huyu hapa Sogi anaweza akakutana nawe kule, ameishi nao, amesogea sehemu fulani, wakati kabisa budget ipo. Sio kwamba budget hakuna. Hapana. Bwana, mzigo bei gani uletwe? Bwana, sisi nataka kunyanyua kusaidia kitu fulani fulani Zanzibar, wasanii kidogo nao wamekwama, wanataka wabustiwe, tuwalete juu. Salama ngwambia sasa hivi yeye anaangalia mambo ya nje.
Okay, sasa nakupa mfano mdogo.
Sasa ndio nini sasa? Ndio nini sasa?
Zuchu akifanya kolabo na Davido, alafu Zuchu afanye kolabo na Baby J. Kolabo ipi
Ambayo itakuwa ina impact.
Sasa akafanye basi na huyo Davido.
ambayo inakuwa na impact?
Kwani yeye huyo Davido katoka wapi?
Nigeria.
Katoka wapi?
Chini.
Sasa huu ni upuuzi tu, unadanganyana. Muziki time yote unakuja juu, unakushuka chini. Kwani wangapi hapa? Kina Jarul nakumbuka wewe? Wako wapi?
Ila wewe ulipokuwa kwenye piki ulishindwa hata kufanya collab na msanii wa chini.
Mimi mwenyewe naenda kwenye show, wasanii wa kike wanazimia wakiniona. Au fahamu?
miaka yako hiyo.
Mimi sio mdogo bro, niangalie hivi.
Mimi nakujua.
Naenda kwenye show mimi wasanii wanazimia kabisa. Watu wa maji wanaondolewa kwenye show. Wameniona mimi tu.
Wasanii.
Ustawi kwa na power. Ndio inavyokuwa.
Jamani, studio ni kwamba
Biashara ndio inavyokuwa.
Yeah.
studio imevamiwa, au sio bana?
Haijavamiwa, tuko salama.
Studio imevamiwa, lakini mimi na enjoy kwa sababu wanasema ukipata nafasi ya kuzungumza, zungumza, kwa sababu huwezi kujua baada ya hapo kawa bubu, usiweze kutoa sauti, sauti huwa zinakuwa inapata hela nyingi, ukasema muziki kwani kitu gani?
Tuko salama, tuko salama. Zungumza. Yeah. Au unaweza ukaogei.
Anyway, Chidi, karibu sana kwa sababu umechelewa.
Yeah. Bana, shukran sana.
Leo hii unadhani mkipiga collab sasa wewe umeamua kubeba ile dhambi ambazo Zuchu ametajwa nazo, ukaamua kuingia studio Chidi na huyu mzee hapa, kwangu mimi ni kijana by the way, huyu jamaa hapa Berry White, mkapiga collab studio, unadhani hiyo ngoma ikitoka inaenda kumbeba nani huko mbele ya safari?
Yeah. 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 Itaenda kumbeba Berry White. Kwa sababu gani? Muziki una muda. Unaelewa? Najua watu wame miss sana Berry White. Hawajawahi kumsikia kwa muda mrefu sana. Lakini watu mara nyingi sana wanaangalia nani anafanya vizuri kwa wakati gani. Umenielewa?
Yeah.
Kwa wakati ambao wakina Berry White wanafanya vizuri, mimi nilikuwa nikienda labda nikifanya collab na Berry White, means ananibeba na kwenda kuwa mkubwa, yeye ananibeba kwa sababu ule ni wakati ambao amekuwa nao.
Okay.
Unaona, anafanya vizuri. So inakuwa hivyo.
Okay.
Kwa tukifanya kitu mimi na Berry White, umeona, watu wengi sana wataangalia nini amefanya na Berry White. Lakini kwa sababu watu hawajamsikia muda mrefu sana Berry White, au sio?
Yeah, yeah.
Umeona? Kwa hiyo ile itatengeneza kitu fulani kama cha kuwa nimembeba. Na ndio maana narudi tena, kama ni wakati wa ile nataka kuwa na wewe, au sio? Mimi ningeenda kwa Berry White kumwambia na yes, pale Berry angekuwa amenibeba.
Fanya collabo. Wewe.
Yes.
Yeah.
Iko hivyo, yeah.
It's about time to timing.
Yeah.
Anyway, tumezungumzia hapo kuhusiana na malalamiko ya Berry White kuhusiana na issue ya msanii mkubwa kama Zuchu kushindwa kufanya kazi na wasanii wadogo kutokea Zanzibar.
Yeah.
Tukamzungumzia hapa kuhusiana na issue za management na mambo za mikataba.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Uzuri pia na wewe unakumbuka tukio la Management fulani kumhusisha msanii kutoka labda kwenda hata uwanja wa Taifa pale kucheki game inakuwa ni changamoto, umeelewa?
Yeah.
Kwenye mkataba ambao ulitoka wewe na Konde Gang ambao mmeshauvunja, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa na kipengele kimoja ambacho kilikuwa kimekubana sana. Imekugharimu kwa kiasi gani kutokana na sababu hizo hizo za vipengele kuwa vigumu kwenye mikataba mpaka sasa hivi kimuziki?
Mimi kusema kweli, kwanza nilikuwa sio mtu wa matukio yani. Mimi nilikuwa hata sio mtu wa club. Na ndio maana katika vipengele ambavyo vinawekwa kama msanii ukionekana upo club, alafu management haijui, umenielewa? Means unakiuka maadili yaliyowekwa katika ule mkataba. Umeona? Kwa hiyo vipengele mimi nilikuwa naweza kuviwini kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka toka.
Yeah. Hicho kipengele kilikuwepo kwenye mkataba
Kipo.
kwamba bwana ukienda
Kilikuwepo na nimeshuhudia wasanii pale wakiwa wanalipishwa. Yeah.
Ibra umo yumo.
Wasanii wamelipishwa pale.
Ila Kili mzee wa bata.
Bwana noma sana.
Kili itakuwa rungu limemkuta.
Kili sio mtu wa bata. Amekaa hivyo kama mtu wa bata, ila Kili sio mtu wa bata.
Sio.
Sio mtu wa kutoka toka kama mimi tu.
Okay.
Ni watu wa kuchill yani. Yani safari ndefu ni studio.
Okay.
Lakini ninavyofahamu kwamba kama ukiwa umetoka na ukajulikana huko sehemu fulani. Yani hizo situation alikuwa anakutana nazo sana Country Boy. Sana sana yani sasa.
Yeah.
Gaddafi.
Unaelewa?
Yeah, Gaddafi yani da, we Gaddafi unamwekaje ndani wewe?
So ukifanya hivyo yani kinakuwa kikao kabisa yani. Umekiuka
Taratibu.
Mkataba.
mkataba ule.
Unaona muziki wa siku hizi Berry White. Yani hadi kuvaa tu.
Alafu mkataba hivi nikuulize kitu kimoja. Kwani mziki ni nini? Si biashara? Kama budget ipo kuna tatizo gani?
Ndio.
Budget watu wana.
Kwani wewe unatafuta mziki, unatafuta nini?
Hela.
Si hela.
Kuna mtu anaweza akakwambia
Mzigo ushaambiwa huu hapa au toa budget yenu mnaotaka. Sasa tena unataka nini dogi?
mtu hataki.
Mtu anataka kuleta miayusho.
Pinda pinda. Pinda pinda.
Alafu ukiangalia kabisa, yani ajui kabisa kama anachokisapoti ni cha kwao nyumbani kabisa alipokuwa anakula.
Unajua mimi nina jambo la kusema hapo kidogo kakaangu Berry White. Umemuona Zuchu? Unaweza ukampa lawama nyingi sana.
Sijampa lawama moja kwa moja. Hata management yake, si nimeongea hapa.
Mimi nimekaa kwenye management. Mimi nimekaa kwenye management. Yaani hakuna kitu chenye anafanya msanii. Ni management ndio inapanga msanii, tunataka tunamuona kule. Tuna mikakati yetu hii hapa, unaona? Kwa unaweza ukaona kama yeye labda anawakataa Wazanzibari. Kumbe sio hivyo.
Kuna muda management inakuwa haitaki hata urekodi na msanii yoyote.
Yaani yes, kwa sababu yani bado kwa ajili ya kumtengeneza yule msanii.
Tunaona Lava Lava amekaa hapa muda mrefu hadi watu hey.
Yeah, sana sana, yeah.
Inakuwa hivyo.
Management inaweza kukwambia hata usile kande.
Ngoja bwana. Jamani, mimi naomba tufanye break kidogo, lakini kuna ngoma inaitwa Simuachi ni ya Chiri, ni mpya, lakini pia ndugu yangu Berry White, unaona hiyo Simuachi, huyu umeniweza.
Yeah.
Zote hizi ni za mahaba. Yaani ukishasikia unajua kabisa hizi ni za mahaba.
Yeah.
So mimi naomba nikwambie tena na tena, kuna timu bana ilicheza na Yanga ikafungwa ikiwa nyumbani kule Algeria, si ndio?
Yeah. Okay. Ndio.
Inaitwa USM Alger.
Yep.
Ilifungwa lakini Yanga hakuwa bingwa. Sasa bwana, watu wa Yanga wameendelea kusali kuhusiana na hiyo timu.
Na wanazidi kuiombea mbali.
Hivi tunavyozungumza dakika 33 JS Saoura imeshapiga USM Alger goli 1-0. Yaani hadi kwenye ligi yao kwa hali ni mbaya.
Yeah, noma sana.
Sio umenisoma?
Yeah.
Hii yote kwa wewe ambaye ulisha beti kupitia Hela Bet kwamba ebane ile timu iliyofungwa na Yanga itafungwa tena na leo huko sehemu nzuri.
Yeah. Umekula.
Lakini wewe ambaye basi bado unawaza nini cha kufanya, kuna mechi nyingi sana. Kuna mechi zinaanza saa 4 kasoro dakika 15. Fanya kubeti kupitia www.
Helabet.co.tz. Huu ni mchongo simple sana kwako wewe kuweza kutengeneza mikwanja. Ndio maana tunakwambia mkeka wako, ushindi wako.
Ushindi wako, na usisahau kuandika promo code ya neno mjini, yani
Helabet. MJINI kwa herufi kubwa kabisa.
na unaweza ukabeti kupitia mitandao ya Tigo, Airtel pamoja na Vodacom, au sio?
Aha. Yeah.
Tunarudi
You ready? Fasten your seatbelt.
Mjini FM 92.5.
kwa sasa, na nimeona na video pia.
Yeah.
Production ya nani kwanza hii audio?
Audio amefanya Terrio Monster akishirikiana na Mocco Genius. Yes.
Terry Monster.
Okay, na video
Yes. Video ameshutia Anskana.
Na watu labda kama wanataka kuiona, kuifanya nini, wanaipata pata vipi?
Video nimeweka pale kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa mfano ukienda Instagram pale juu kwenye bio, ukiclick tu pale inakupeleka kwenye YouTube na unaweza kuona video ya Simwachi.
No, sio.
Ai, maelekezo ni mengi sana.
Maelekezo ni mengi sana ambao lakini pia ni mepesi.
Ila ni rahisi.
Rahisi, hata ukiingia tu YouTube ukiandika Simwachi.
Unagusa unaondoka nayo.
Yeah, Simwachi itakuja pale.
Yeah. Yeah.
Bwana wewe ambao wachiki leo, naomba nikwambie kwamba tayari Chidi umemuweza.
Hey.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Ah.
Tukasikilize ngoma pia ya kaka mkubwa anaitwa Berry White. Wimbo unaitwa Umeniweza. Tutarudi baada ya hapo naye. Maana tuna dakika kama 8, imagine.
Oya. Shangaa pap collab na Zuchu remix ya hii Umeniweza.
Bwana. Umeniweza. Oya. Mmoja maji hajazeeka wala nini, yani hajazeeka tu, yani Kuna sound fulani pia za kisasa humu ndani.
Ng'ombe azeeki maini. Hatari sana.
Hii ngoma ina kama miezi mitatu, si ndio? Tangu itoke.
Naomba sana. Mpo kuna comment yako? Kuna comment yako mtu anasemaje? Anasema ameguswa Zuchu, watangazaji wote mmelipuka kama akapigwa panga. Tutafute pesa. Oya.
Ni kama tumemtetea sana hii.
Ni kama tumemtetea sana Zuchu. Bwana sisi hatuna upande.
Sisi hatuna upande.
Mpaka watu wanasema mnamtetea sana.
Hatuna upande.
Hatuna upande.
Lengo tupate fact, tujue tunajenga.
Yule ni Mpemba mwenzetu.
Lengo ni kuelimishana.
Yeah.
Unajua, mimi nimekuwa kwenye hayo maisha ambayo najua. Yaani si niko kwenye hiki kituo.
Of course.
Si ndio?
Yeah.
Inawezekana kabisa nikaambiwe bwana, ile mishemishe zako ambazo unafanyaga na kile kituo kingine kwa sasa hivi hapana tena.
Yeah, sure.
Na mimi nikishaambiwa hivyo siwezi nikatoka nikaja nikakwambia bwana Chidi, nimekatazwa pale tena sasa hivi
Hey.
Yeah,
Siendi.
yanabakia kati ya mimi na uongozi.
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
So mimi naelewa, yani naelewa kwenye situation ambayo pia tumeshakuwa na washikaji zetu wengi sana wa karibu.
Yeah.
Nadhani watu wote wanajua kwamba Mwana FA ni mshikaji karibu kila msanii.
Yeah.
Hey.
Sisi wengine ni ndugu yetu kabisa.
Hey.
Lakini kitendo cha sasa hivi Mwana FA kuwa naibu waziri sio yule Mwana FA ambaye nilikuwa na chill naye kila siku.
Yeah.
Sasa hivi naweza nikapiga simu asishike,
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
akaja akanirudia baada ya mwezi.
Yeah.
Yeah.
Kuna mtu kama Sugu ambaye mimi nimehangaika naye huko zamani.
Yeah.
Huyo pia alivyokuja kuwa mbunge na tajiri mfanyabiashara, sio Sugu yule ambaye nilikuwa naweza nikatuma message akajibu hapo hapo au
Yeah.
Sure.
akanifanya.
Ilikuwa ni ngumu kumfikia.
Kwa hiyo Kuna maisha fulani ambayo saa nyingine mimi huwa nimeshayakubali. Yaani kwamba kikitokea huwa nasema kina sababu, wacha kiende.
Yeah.
Kama mimi nimepangiwa bila hata wewe mimi nitaenda tu.
Sure.
Hivyo hivyo.
Noma sana.
Haina tabu.
Chidi.
Lakini pia kama alivyosema muziki bwana, na hii kauli nishawahi kuisema kwenye the industry.
Yeah.
Nilimtolea mfano Sumali siku moja. Sumali nikiwa radio moja ya Lumumba. Nilifanya naye interview. Nikamwambia bwana Sumali, mbona hutoi ngoma? Akasema bwana muziki wenyewe bwana mimi kama vipi? Basi kwa sababu wenzangu hawaimbi hata kama mimi, lakini wanaenda kweli yani.
Nimetemana nao.
Mashow hadi Ulaya, mimi show hata Rwanda. Akawa analalamika akasema muziki wenyewe nimewachia. Baada ya muda tu Sumali akatoa hakunaga. Ngoma ikaenda kuwa namba 1. So mimi wanaamini kwamba kama ambavyo Barry White alisema, muziki ni kama una mwenyewe, huwezi kujua kesho Mungu amekupangia nini kwenye sanaa yako.
Of course. Iko hivyo, iko hivyo.
Unaweza kulala ukaamka ukajikuta wewe uko namba 1.
Yeah.
Na ndio maana hata saa nyingine mimi hata vijana ambao unasikia Chidi ameenda kusainiwa sijui wapi wapi huko kasainiwa.
Yeah.
Saa nyingine najiuliza sasa ukakosa nini?
Mbona kwa shekhe alipata kila kitu?
Labda mbona kwa shehe ilikuwa tunaona muziki tena ilikuwa anaufanya wenyewe wenyewe. Mbona huko alikwenda naona kama kapoa hivi? Hivi kwa nini?
Kwa sababu
Nini kilikutoa huko kwa shehe wangu kikakupeleka?
alafu hapo mpo. Kumbuka kwamba Chidi ni producer.
Na licha hivyo shehe hata angetaka kwenda mpirani angemruhusu kwa sababu shehe anapenda mpira.
Hii huu mngeenda tu anachukua, mnaingia kwenye range mnaenda uwanjani.
Na nasikia shehe pia alikuwa mtu anasema bwana hewa wakitaka kuondoka hewala ana noma.
Utasikia tu alhamdulillah bwana.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sie.
Shehe aliwakosea nini nyinyi na Chidi nyinyi?
Yaani mbona kama mliondoka yani Kings Music wakati ilishawajenga vya kutosha, mkaanza kuimba vizuri, mkaanza kuwa na muonekano.
Yeah.
Mimi nilikuwa napenda nikiona zile ngoma mmefanya wote ile.
Yeah.
Lakini ghafla nyinyi pup mkienda sehemu ambayo ilikuwa ni mpya kabisa.
Yeah. Kwanza kabisa nianze kusema kwamba sisi tuliondoka Kings haikuwa kwa ubaya.
Yeah.
Kwenye ni vile tunasema mtoto akikua anaweza kwenda kujitafutia.
Yeah.
Na kama atashindwa anarudi nyumbani, si ndio? Sisi tukakaa chini na Kiba, tukazungumza naye kwa kina, akatuelewa na akatubless. Madogo zangu nyinyi nendeni, au sio bana? Kila la heri, au sio?
Hivi Kiba najua hata kama mmeondoka, unajua Kiba anavyomjua mimi. Naweza akawa haelewi chochote. Unaweza kumuuliza wewe, vijana wako wameondoka bwana Konde Gang kule. Sasa vijana gani? Wako wapi?
Hamna, lazima
Labda
Mmempa taarifa labda?
anajua.
Anajua.
na
Mmemcheki.
Hatujampa taarifa lakini anajua.
hautamani kurudi huko wewe binafsi?
Mimi sitamani kuwa kwenye record label yoyote.
Sasa bwana,
Sasa hivi.
Sitamani.
kwa nilichokiona kwenye ile nyumba mimi siingii tena, yani ndio hiki anachokisema.
Oya mpwa kwa aliyokutana nayo Chidi. Imagine kwenye mkataba na kunukuu, kwenye mkataba kulikuwa na kipengele kinamwambia kwamba endapo msanii atavunja mkataba na record label anatakiwa ilipe sawa bilioni 1. Sio, umeelewa? 1B mzee wetu. Hiyo hiyo unayonaga kwenye video ambayo labda Biko ndo atakupatia. Sio, umeelewa? 1B na msanii atakapo management itakapoamua kuvunja mkataba na msanii wanamlipa milioni 10.
Sasa mbona
Ambapo sasa mwanasheria wangu Chidi aliamua kuifafanua kwenye kipengele hicho hicho.
Sio mwanasheria wako Chidi, wazee wa BASATA sasa.
Umeelewa? Wazee wa BASATA baada ya kukaa na nyinyi.
Kwa sababu BASATA pia ina wanasheria pale.
Yeah.
Ndio wakaifafanua. Endelea.
Ambapo kuna kipengele kingine, sawa? Chidi kama nakumbuka, Chidi na Kili walipatiwa magari. Zilikuwa ni crown zile
Bwana.
Yeah.
za moto sana zile. Umeelewa? Kulikuwa na utaratibu kwamba zile ni mali ya kampuni. Sasa kulikuwa kuna kitu kimewekwa rehani ambapo ilikuwa ni hatimiliki zile za nyimbo za msanii. Umeelewa? Uliambiwa kama ukichukua milioni 10 ulitakiwa urudishe vitu vyote ambavyo vilikuwa ni mali ya kampuni ikiwemo hatimiliki yani za ngoma yako.
No.
Zile masters.
Yes.
Wakina Chidi wakaamua waachane na milioni 10 ili waweze kumiliki nyimbo zao.
Nyimbo zao.
Kwa hiyo ikiwemo magari pia yamerudishwa kampunini.
Magari hayapo kwenye contract, hayapo kwenye mkataba, hayapo.
Hayakuwa kwenye utaratibu.
Ile ni mali ya kampuni, yani bila shaka yani.
Ya kampuni. Yeah.
Umeona, kwa sababu mkataba mzima hauhusiani na magari. Umeona? Issue iliyokuwa ilikuwa hivi, sisi tulikuwa tumesaini mkataba pale. Unaelewa? Mkataba wao wakasitisha. Walipositisha kama kampuni, tukasema sawa. Unaelewa? Lakini kama kampuni imesitisha, unatakiwa ufuate utaratibu, kwa sababu hata mimi msanii ningetaka kuvunja mkataba. Umeona? Inatakiwa kuna utaratibu ni ufuate ambao upo kwenye mkataba. Umeona? Tukaona ilikuwa kiolela sana.
Yeah.
Yaani kiajabu ajabu sana. So tulichofanya sisi tukaenda kuonana na wazee pale wa BASATA.
BASATA, yeah.
Tukakaa chini, tukazungumza, tukafanya kikao. Umeona? Tukaliweka sawa, kwa sababu tayari kwenye contract ukisaini, hatimiliki zako zote zinakuwa mali Mali ya kampuni.
Ya kampuni.
Yaani ukisaini tu ina maana mziki wako wote kuanzia wa nyuma, mziki wako wote yani ni mali kampuni, sio mali yako. Umeona?
Vipi Soggy Doggy?
Sasa
Na wewe mpo watu wanasaini
Wataka ushahidi ni wewe.
mpo watu wanasaini hivyo hata ushtuki, yani hata upati hata machale hakuchezi.
Oya. Ndugu zangu, kuna chama cha muziki wa kizazi kipya kinaitwa Tuma, mimi ndio katibu mkuu. Huko mtu akija na mkataba kama huo na makofi anakula. Kwa sababu kiukweli kabisa unajaribu kuwaza ni da. Kwa hiyo hadi muziki wa nyuma ambao mimi nyinyi hamkuchangia hata shilingi 10.
Nayo ni mali.
Ah, wewe.
Bana mpo, afu mimi hebu kuna kitu kimoja mpo. Imagine mtu ambaye ametengeneza mkataba huo naye pia aliwahi kulalamika kutendewa vitu kama fulani hivi.
Bwana. Bwana.
Hivi inakuwaje?
Anyway, mimi naomba tutoke huko.
Yeah.
Tutoke huko kwa sababu tu ya muda. Chidi umechelewa.
Yeah, foleni kidogo.
Lakini natamani nisikie neno lako la mwisho kuhusiana na Simuachi na mengineyo mengi kama yapo.
Yeah.
Na hivi sasa na umeshatuambia unajitafuta mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Hakuna cha management wala nini.
Yeah. Simwachi ni wimbo wangu ambao nimewaletea mashabiki zangu, umeona, lakini niko kwenye mfumo wa back to back.
Yeah.
Sitaki kuangusha tena mashabiki zangu. Mashabiki zangu naomba sana support, umeona. Mimi always nitakuwa nawaletea bidhaa adimu sana, ngoma kali sana, na hata ngoma ambazo zinakuja nadhani watu hatategemea.
Yeah. Ngoma kali.
So mashabiki zangu msiache kunisupport, msiache kunifuatilia kwenye Instagram official Chid na Facebook Rashid, au sio bana? Na sehemu nyingine zote kwenye platform ukiandika tu Chid inakuja, utapata ngoma Simwachi. Yeah.
WCB ikija nataka kufanya kazi na wewe, tunaondoka.
Sitaki, yani sipo tayari kufanya kazi na management.
Management yote. Berry White, neno la mwisho.
Neno la mwisho mimi naomba sana, kwanza niombe kuomba radhi kwa fans wangu wote, kwa sababu kusema la kweli kwa kipindi kile walinisupport proper. Alafu nikawavunja moyo, nikawa disappoint. Kwa hiyo kwanza naomba kuomba radhi, na kwa sasa nawaahidi kwamba nipo chini ya management Z Entertainment, imechukuliwa rasmi, nimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo wategemee mvua za kazi, ushirikiano. Inapatikana Umeniweza, nyimbo yangu mpya wa support, inapatikana YouTube ukiandika Berry White Umeniweza, na platform zote ukiandika Z Entertainment Berry White unaipata Umeniweza. Asante.
Au sio? Bwana, mimi naomba nisome hii moja tu hapa, moja mbili tu.
Safi. Chap chap.
Alafu tuambie watu kuhusiana na hela ambazo watu wanaenda kupata.
Yeah.
Huyu anasema Berry White namkubali sana kwa muziki wa Zenji, ila tu amenikera kutengana, lakini hawa jamaa ni noma sana. Kuna wimbo na unauomba Berry White unaitwa Niko Radhi Kujitoa Roho Endapo Kama Utanikimbia. Huo wimbo na ukubali sana. Anaitwa Haji kutoka Meli 4. Meli 4.
Meli 4 inakuwa ni wapi?
Saleh Nyundo ticha Mrangi toka Kibamba Chama. Mpemba kachafukwa leo anatema nyongo.
Nice.
Oi mkubwa Sogi, nipo nasikiza mchongo, mwelekeza Berry White. Muziki wa sasa biashara, tuache kidogo, zama zake zimeisha. Milioni 100 anatoa kwa kolabo moja. Mimi nasomaga tu kama zilivyo.
Watu wanaelekeza
Na kila mtu, si unajua hii industry inafuatiliwa na kila mtu.
kabisa.
Mo Crush anasema Two Berry walikuwa sababu ya kujulikana muziki Zenji Flavor. Jamaa walikuwa vizuri sana.
Abdugugu anasema kazi kazi Sogi my brother.
Yeah.
Yeah, Abdugugu ni kaka yangu, mshikaji wangu Mbezi.
Yeah.
Na alikuwa anasikiliza na kuangalia huenda.
Aya, nice. Time ni kwamba kupitia www.helabet.co.tz, ile ni sehemu pekee zaidi ambayo unaweza kujipatia pesa leo hii, ambayo utaweza pia kuweka bando ili uweze kumcheki Chidi pale na ngoma yake mpya, au pia uweze kuingia YouTube kucheki ngoma mpya ya Berry White, umeelewa eh?
You already know.
Cha kufanya, tengeneza mkeka wa kutosha, mkeka ulioshiba kupitia Helabet, then unaweza kushinda pesa nyingi sana.
Ndio.
Cha kufanya, kama hujajisajili basi jisajili kwa mara ya kwanza kupitia Helabet na utaandika promo code ya mjini, yani MJINI kwa herufi kubwa kabisa, itakuwezesha kupata bonus ya 100% ili uweze kushinda. Helabet tunakwambia mkeka wako, ushindi wako.
Ushindi wako.
This is how we do. Oya we, uwe na usiku mwema.